Kwa karibu sana. Hawakuwepo siku ya ile somo lako lile la safari, na tukawa tunataka kidogo utoe mapitio walau kwa ufupi, muhtasari, na wengine waweze kufaidi, hasa namna ya safari kutoka hapa, vitu gani vichukuliwe na mambo gani ya msingi baadhi ya watu wanaweza kuyafuata kadri ulivyokuwa umeeleza ndani ya lile somo siku ile. Tunakuomba radhi kwamba tunaweza kuwa tumekukurupusha na labda PowerPoint hakuna, lakini tunadhani ilikuwa ni muhimu sana, na taarifa njema ambazo tulizipata hapa kutoka kwa Dr. Kuganda ni kwamba sasa hivi mzigo umeongezwa kwa Egypt Air kwamba wanaruhusu mpaka kilo 40 za chini. Sasa kwa maana hiyo sijui kama ni PowerPoint. Yeah, okay. Basi sawa, wanaweka mitambo walau hawapitishe kidogo, kwa sababu inaonekana ni somo muhimu sana na Saimu kalikazia sana kwamba ni muhimu kujua hasa tunaendaje kwenye safari yetu, hasa kwa watu ambao walikuwa hawapo. Wale waliokuwa wamelielewa somo sio vibaya kurejea tena, kwa sababu haya ni mambo muhimu sana kwenye safari na kufanya safari iwe nyepesi. Baada ya maelezo machache, Profesa, uwanja wa kwako bwana. Pia.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa kwa ufupi sana, kama tulivyosema siku ile, kuna mambo machache ya kukumbuka. Moja ni lile la kuaga nyumbani ambalo tunafikiri wote tunakumbuka, ni vizuri kuaga na kuhakikisha kwamba kabla ya ibada ya hija umewaachia watu kiasi cha kutosha, isiye ikawa wewe unaondoka huku watoto watapata shida. Hilo muhimu sana. Kwa hiyo kuagana na ikiwezekana majirani vile vile ni jambo zuri kufanya. Halafu kitu kingine tulichokizungumza siku ile ni kitu gani ubebe, na tukasema muhimu ni vitu ambavyo utavihitaji katika ibada yako ya hija, lakini si ziada, si ziada. Yaani kwa mwanamume, mimi rai yangu ilikuwa uweze kuchukua kanzu zako mbili na kikoi labda viwili, mswaki, dawa ya mswaki kama una nywele na chanuo, viatu vya wazi sandals, umemaliza kwa kweli. Kwa mimi umetosha hivyo. Vitu vingi utanunua kule Madina na Maka inshallah. Na wanawake vile vile wachukue vitu vichache sana. Tukasema siku ile kwamba ile hoteli yetu ya Maka na hoteli yetu ya Madina, tafsiri yake si hoteli kama hizi tunazojua sisi huku. Nilitoa mfano siku ile kwamba kuna rafiki yangu mmoja tulikwenda naye, akawa asubuhi anategemea atapewa gazeti. Maana hoteli ukikaa hoteli 3 star 4 star, asubuhi gazeti linaingizwa chini ya mlango, unasoma gazeti. Kama hizi hoteli zetu za Maka Madina zinaitwa hoteli, lakini hutapata gazeti asubuhi. Yaani sio standard hiyo kwamba asubuhi utapata gazeti. Kwa hiyo hoteli zetu ni hoteli katika namna ambayo hukai peke yako, mtakaa mkiwa wachache wawili. Tumeambiwa mwaka huu watakuwa wawili tu kwa sababu ya mambo haya ya COVID. Inshallah watakuwa wawili, lakini huwezi kujua, tunaweza kufika kule wakuta actually sio vitanda viwili, si vitanda viwili, kuna vitanda vinne. Basi tuwe tayari kwamba hata kama vitanda vinne si tutakaa tu, hakuna shida. Na hilo linahitaji subira. Usikae hawa tumeambiwa viwili, ukafika pale kuna vitanda vinne, wasema hii sio inavyotakiwa. Ndivyo ilivyokuwa. Sasa utafanyaje na wewe kule mgeni? Kwa hiyo tukikuta vitanda vinne, vitanda viwili, tutakaa vitanda viwili inshallah. Na kama nilivyosema siku ile, hilo jambo linahitaji subira kubwa sana. Sasa pale airport tutaingia na kufanya kitu wanasema check in, yani wale wafanyakazi wa ndege watatuangalia sisi kila mmoja na pasipoti yake na kile kikadi cha njano, na kama kweli umechanja COVID. Ndio kazi yao. Halafu wanapitia, watatoa boarding pass. Boarding pass ni kakadi ambacho Kanaonyesha jina lako, kanaonyesha namba ya flight, pia kanaonyesha siti utakayokaa, siti utakayokaa. Hivyo vitu vitatu vinakuwa katika boarding pass. Ikishatolewa boarding pass yako wewe sasa uko tayari kusafiri, uko tayari kusafiri. Inshallah utakuwa una kabegi kako ambacho utaingia nako ndani ya ndege, lakini pia utakuwa na begi nyingine kubwa ambalo litawekwa chini ya ndege, yani hutakuwa nalo wewe. Kwa hiyo hapa cha maana ni kwamba kama itatokea kuna vitu vya dharura unavyohitaji, basi uviweke katika ile begi lako dogo. Labda kuna vitu ambavyo utavihitaji katika safari, uviweke katika begi lako dogo. Mimi kwa kawaida huwa naweka kitu kama mswaki, dawa katika begi dogo. Ikitokea kwamba kuna mahala imetokea dharura, tumelazwa sehemu, ukiwa na begi lako dogo angalau asubuhi unaweza ukapiga mswaki. Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo unaweka katika begi dogo, lakini vitu vingi vikubwa vitie katika begi ambalo litaingizwa chini. Siku ile pia tulisema kwamba kuna vitu haviruhusiwi kuingizwa ndani ya ndege, kuna vitu vinaruhusiwa kuingizwa ndani ya ndege. Kwa mfano, vitu vyote vyenye ncha huwezi kuingia navyo. Kiberiti huwezi kuingia nacho ndani ya begi lile utakalokuwa nao wewe, au lile la chini vile vile huwezi kuingiza. Vitu vyote vinavyolipuka huwezi kuingiza katika ndege. Utaruhusiwa kuingiza mafuta ambayo hayatazidi ujazo wake gramu 100, mils 100 au grams 100. Mafuta yote ya maji, yani vimiminika, visizidi gram au mils 100. Vikizidi mils 100, chupa tu isizidi mils 100. Sikwambii ndani viwe mils 100, lakini chupa kama inasema mils 100, wamebakiza mils 50, hutaingiza. Kwa hiyo katika vitu vyenu tafuteni vitu ambavyo haviwi zaidi ya mils 100. Ikiwezekana mils 50 basi. Kama inafika mils 100, una chupa lako la lotion kubwa, tia katika begi utakaoingiza chini ya ndege. Na siku ile pia tulisema namna ya kuingiza katika mfuko ambao utaingiza kwenye check-in pale, kwamba lazima vifungwe juu pale, vikae ndani, alafu utafungua, utatazama, wakisema ni sawa sawa, utaingia nao katika begi lako la kuingia nalo ndani ya ndege. Hayo ndio yalikuwa mazungumzo yetu ya matayarisho wakati wa kwenda kwenye ndege. Sasa vile vile tulizungumza siku ile pia kwamba timing, yani muda gani tufike airport. Sasa kawaida kwa ndege ambayo inatoka nje ya nchi, muda wa chini kabisa ni masaa 3. Lakini sisi tumewahi kwenda airport pale tukampigia mtu simu akawa yuko Mkamba, Mkamba ile ya Mkuranga, na sisi tunasubiri kupanda ndege. Kwa hiyo tukaamua pale tutamwacha yule bwana, lakini alifanya jitihada kubwa kabisa pale. Wakati huo tunachukua ndege ya kukodi, akawahi yule mtu. Kwa hiyo muhimu sana kuwahi airport. Usifanye vitu vingine siku ile isipokuwa lala kidogo mchana ili usiku usipate shida uweze kuwahi airport. Na kwa mfano kule Madina unatakiwa airport masaa 6 nafikiri. Masaa 6 kabla. Hapa tunasema masaa 3. Lakini maana yake kwamba hayo matatu kama tutatoka 11 maana yake 8 kamili tuwe airport. Na tulisema siku ile kwamba bora ukishasalihisha njoo hapa Samora, tutatoa basi pale la kukupeleka mpaka airport inshallah. Kwa hiyo huenda saa 5 6 utakuwa umefika airport, tutakaa pamoja pale. Anayesinzia atasinzia, ikifika time ya kucheck in tuta check in, alafu tutasali pamoja kabla ya kuingia ndani ya ndege inshallah. Au tutasali ndani ya ndege. Vyote tutakavyopangwa na amiri wetu tutafanya hivyo hivyo. Sasa ndani ya ndege tulisema ndani ya ndege tutahakikisha kwamba wanawake na wanaume hawachanganyiki hovyo hovyo. Kwa hiyo tutakachofanya sisi inshallah, tutaomba wale watu wanaofanyia cheki wanaotuingiza ndani ya ndege watupe boarding pass, halafu tupange nani atakaa na nani, wanawake watakaa upande gani, wanaume watakaa upande gani. Na siku ile tulisema vile, wewe una mkeo una mumeo, hii dharura sasa. Maana usiseme lazima mimi nikae na mwenzangu na nini, itakuwa fujo. Itakuwa fujo. Hii ni safari ya dharura, safari ya ibada. Kwa hiyo wanawake watakaa peke yao na wanaume watakaa peke yao. Hatutafanya dharura kwamba huyu na mkewe wakae pamoja, itakuwa vigumu kwa kweli. Kwa hiyo usituombe jambo hili kwa sababu litakuwa kwetu muhali kulifanya, hatutaweza kufanya inshallah.
Hilo nalisema ili wote mlijue. Sasa ndani ya ndege ukishakaa, tulisema siku ile kwamba huenda vitapitishwa vitu vya kula. Kwanza watafanya matangazo, jamani, kaeni, angalieni namna ndege yetu itakuwa hivi, ukitokea dharura kuna vitu vitashuka juu hapa, utaweka mdomoni, utapumua kama kawaida na nini, yani dharura katika ndege itazungumzwa. Baada ya pale captain ataingia, atasema mimi captain fulani nachukua hapa, nitawapeleka Cairo, safari yetu itachukua masaa 2, hali ya hewa nzuri hapa na huko na kwenda pia hali ya hewa itakuwa nzuri. Kabla ya kutua kule nitawaeleza itakuwaje. Anamaliza, anawasha engine pale, tuko tayari kuondoka. Na zima simu zako, kama una simu utazima simu yako pale, halafu safari itaanza. Sasa huenda katika ndege utapewa vitu vya zawadi. Vitu vya zawadi, maji, utaulizwa unataka nini? Maji, juice, juice gani? Haya, tufaha, yani apple au ya orange au chungwa, juice yote unataka utapewa. Sasa kuna watu nilisema siku ile walikataa juice zile kwa sababu ya wasiwasi kwamba utadaiwa pesa baadaye. Hudaiwi pesa katika ndege. Wewe ukiletewa kitu cha namna ile, kama una kiu au unaweza kula, kula unachotaka, hakuna kudaiwa chochote. Ukishakula pale unakwenda. Hata kija chakula pia wewe kula tu, hakuna tatizo lolote. Kwa alhamdulillah mambo yatakwenda hivyo, tutakwenda mpaka kule. Jambo ambalo pia lilikuwa muhimu kulisema siku ile ni matumizi ya vyoo. Vyoo katika ndege nafikiri itakuwa Boeing 737, vitakuwa vyoo viwili. Huku mbele kuna choo kwa watu wa business, na kule nyuma economy pia kuna choo. Na vyoo vile ukiingia tu, ukifunga mlango unaofunga kwa nguvu, halafu unaloki. Ukiloki taa itawaka. Ukiona taa haiwaki maana yake hujaloki mlango. Kwa hiyo usianze shughuli zako mpaka taa iwake. Ukishafunga ukaloki, taa itawaka ndani, unajua sasa nimefunga mlango. Kwa hiyo utatumia, na kuna sehemu pale utazama tazama tu, ukiminya pap ina flash ile. Usiingie chooni ukatoka bila kuflash. Sio ungwana. Kwa hiyo ukishatumia pale, kama huwezi muulize mtu, jamani nitafanyaje hii, utatokea mtu atakuelekeza tu inshallah. Lakini muhimu sana kuhakikisha kwamba choo tunakitumia vizuri. Hili nilisema pia siku ile, kuna wakati tulikwenda hija kama hivi, watu wakaoga ndani ya choo cha ndege. Sasa vile vyoo havikutengenezwa kuwa bafu kabisa. Ukioga pale maji yatatoka, yataingia kwenye korido, yatatembea kuja katika watu waliokaa, na hakuna kitu cha aibu kama hicho. Wewe uoge alafu uchafue sisi wengine wote kwa kweli. Kwa hiyo nalisema ili kama nilivyosema siku ile, watu waoge majumbani kwao, waje na ihram zao wamevaa pale. Kama kuna dharura oga pale pale airport, kuna bafu pale, oga pale pale airport. Ukiingia katika ndege ile habari ya kuoga hakuna kabisa. Kwa hiyo inshallah tutatoka hapa, tutatoka Cairo bila shida yoyote inshallah. Sasa tukitoka hapa tukatua Cairo, tutakuwa na transit pale ya muda kidogo. Yaani tutaunga ndege nyingine kutoka Cairo kwenda Jeddah. Sasa pale Cairo wajua ni miji mikubwa ile, na hatutatoka nje ya uwanja. Kwa hiyo muhimu ni kuwasikiza viongozi wetu wanasema nini, tuwe pamoja kama tulivyo hivi. Na labda niseme kwamba kina mama watavaa zile kanga zetu. Kwa hiyo ukitoka ukawa mbali mwanamme, angalia zile kanga. Ukiziona kanga wale ndio wenzako, uwafuate basi. Kwa hiyo na pale Cairo itakuwa hivyo, watakuwa na kanga zao wamejitanda, tutawaona moja kwa moja. Lakini tuwe pamoja pamoja, tusikae mbali mbali, ili tukiitwa jamani, sasa ndege ya kuunga imepatikana, tutoke pamoja twende tukaunge ndege yetu na kufika Jeddah inshallah. Sasa tukifika Jeddah, kama nilivyosema siku ile, wanatua watu wengi sana. Viwanja vile, yani wakati huu wa hija, kila dakika mbili kuna ndege inatua, kila dakika mbili kuna ndege. Kwa hiyo ukifika pale uwanja wa ndege watu wamejaa sana, wengi sana sana. Na inshallah tutafika labda jioni jioni magharibi hivi, labda tutakuta na wafanyakazi pia wanatosha. Huenda tukafika kukuta wafanyakazi hawatoshi. Kama wafanyakazi hawatoshi, inahitajika subira kubwa sana pale, kwamba utulie tu. Kama imeandikwa kwamba utakwenda utafanya hija, utakwenda utafanya hija, usifanye fujo yoyote pale. Na muhimu kuwasikiza viongozi wetu. Kwa hiyo tukifika pale Jeddah tutafanyiwa procedure ya kufanyiwa clearing, yani kupitishwa na kutoka, na pale ndipo uchunguzi unaanzwa pale. Una COVID, umefanya chanjo ya COVID, sawa, passport yako, Na kama alivyosema passport pale na umri na nini watacheki. Sasa najua kuna watu ambao wana miaka 70, 75, lakini passport inasema 50, 55. Muhimu ni kwamba uwe unajiamini. Umezaliwa lini? Angalau angalia passport yako. Kama huna hakika ukumbuke kwamba mimi ni wa 65, hata kama ni wa 42, mimi ni wa 65 mwezi wa 6. Ile tarehe ukiikosea tu maana yake kwamba passport yako haiko sawa. Umezaliwa lini? Mimi 45. Wewe mbona hapa nasema 64? Wewe umezaliwa tarehe hiyo kweli? Inaanza maswali pale, itakuwa shida. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba ile tarehe ya kuzaliwa ikumbuke kichwani, ili ukiulizwa lini umezaliwa useme nimezaliwa siku kadhaa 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 basi. Lakini mara nyingi hakuna procedure ndefu. Tukishamaliza pale tutatoka ndani ya uwanja, tutakaa sehemu moja, tutakaa sehemu moja. Inshallah tutakuwa na amiri, amiri wetu atasema jamani tukae hapa, tutakaa pale. Tunakaa kwa ajili ya kusubiri usafiri wa mabasi ili kututoa Jida kutupeleka hotelini. Kwa hiyo inshallah tutashuka na mizigo yetu, tutasaidiana kutoa mizigo kutoka ndani ya uwanja mpaka nje pale. Watakuwepo watu wa kusaidia saidia pale, wao ndio watakaopandisha mizigo juu ya basi. Kwa hiyo inshallah tutatoka pamoja pale mpaka hotelini. Tukifika hotelini mizigo itashushwa mpaka chini, lakini kuingiza mizigo katika lift na kuipandisha katika hoteli ile ni kazi yetu sisi sote, ni kazi yetu sisi. Mara nyingi ni kazi ya watoto wa kiume, sababu watu wa kike hawawezi kufanya kazi ile. Tutabeba sisi mizigo, tutaingiza ndani ya lift, tutaipandisha juu. Sasa kutoa katika lift tutafanya sisi, kuingiza katika vyumba vyenu kila mtu atafanya kazi yake mwenyewe, kwa sababu kila mtu anaujua mzigo wake. Utachukua mzigo wako unaopeleka hoteli, katika chumba chako utakaa. Na hili la vyumba pia ni muhimu tuliseme, kwa sababu watu wengi wanatamaa kwamba mimi na rafiki yangu fulani tutakaa pamoja, mimi na rafiki yangu fulani tutakaa pamoja. Ni sawa kukaa namna hiyo, na tutajitahidi kuwaweka watu wanaokaa pamoja wapate vyumba ambao vinaendana na urafiki wao, lakini si lazima, si lazima. Huenda ikafika mahala ikawa wewe unawekwa na mtu ambaye humjui kabisa, usilete ubishi, kwa sababu maana yake ni kwamba sasa wewe kama humtaki yule, nani atamtaka? Nilisema siku ile mimi nimekaa na ndugu yangu Nati na babu mmoja alikuwa miaka kama 80 na hivi. Mzee nani bwana? Mzee Barakat. Anaitwa Mzee Barakat. Ilikuwa vyumba vyote wamtake, wamtake, akaletwa kwetu sisi. Tukasema Mzee Barakat kaa na sisi, hatumjui sisi, lakini mtu wa Kilwa si wa Kilwa yule bwana. Mtu wa Kilwa tukakaa naye mpaka Ramadhani imekwisha, tukawa marafiki wakubwa kabisa. Kuna mtu alikwenda Kilwa akasema Mzee Barakat mmemkuta bwana, anawasalimia sana, lakini kwa sababu ya hija tumekuwa marafiki. Kwa hiyo usiseme kwamba lazima ukae na mtu unayemjua, kwa sababu huenda Mwenyezi Mungu amechagua kwamba umjue mtu mwingine vile vile. Kwa hiyo tutapanga listi, watapangwa watu kwa namna hiyo, na ikipangwa listi usiseme basi mimi nitakaa na mwenzangu fulani. No, no, no. Tukubaliane hilo inshallah. Sasa tutaingia pale inshallah, itakuwa magharibi au isha, na kama tulivyosema siku ile, ile sala utakaoikuta Maka, kwa maana tukikuta isha Maka, tutaondoka Maka siku ya kutoka fajiri, yani sala inayofuata. Tukiwahi magharibi tutaondoka kwa taratibu za kule isha, lakini isha huwezi kutoka Maka kwenda Madina, kwa hiyo mara nyingi itakuwa fajiri vile vile. Kwa hiyo safari itakuwa, mtaona kwamba tukiingia magharibi ya isha tutatoka Maka kwenda Madina fajiri ya siku inayofuata inshallah. Kwa hiyo hao ndio mazungumzo ya safari jinsi tutakavyokwenda kule, na kama tulivyosema siku ile, subira na uvumilivu ni jambo la muhimu sana. Huenda wengine watakasirika kidogo pale, na ukasirika kwa kweli haisaidii sana, kwa sababu hata kusaidia chochote yule mtu. Labda utamkasirikia mwenzako tu, na ukamkasirikia mwenzako unapata faida gani? Hakuna. Kwa hiyo muhimu kwa kweli kuwa na subira na uvumilivu, na mpe mwenzako sababu kwamba hili ni kwa sababu kadhaa kadhaa kadhaa, linavumilika, halina tatizo, au msamehe kama akakosea. Hilo muhimu sana. Nakumbuka siku ile nilisema kuna mtu nimekaa naye haramu mimi pale, alikuwa Mwingereza, anasema atampiga ngumi mwenzake pale pale haramu.
Na kwa kweli ukifanya namna hiyo inakuwa kama hija huna, sio? Maanake usibishane, si usipige ngumi, usibishane, usifanye mazungumzo ya kubishana bishana. Na kama nilivyosema siku ile, unaweza kufanya tawafu pale akakukumba mtu, wewe mwambie nisamehe ndugu yangu. Wewe uliokumbwa mwambie nisamehe, kwa sababu inaweza ikawa ni ikampa athari na yeye kwamba mimi ndio mnanikumba huyu, yeye ananiomba mimi msamehe, na nimsamehe. Basi kwa kweli hili jambo sijawahi kuliona popote mimi. Kizungu I'm sorry nana. Maana yake ukisema nisamehe hasikii mtu, lakini I'm sorry. Kwa sababu utakutana na watu hawajui Kiingereza, hawajui Kiswahili pale. Kwa hiyo unaambia I'm sorry, I'm sorry. Sorry, kitu kidogo sana. Wala huna haja ya kusema I'm sorry. Just sorry bas. Sorry bas. Mkikumbana kidogo sorry bas. Na kwa kweli ukifanya namna hiyo utaona hija itakwenda vizuri sana inshallah. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa mazungumzo ya kwenda na ndio mazungumzo hayo hayo ya kurudi. Jambo ambalo hatujalisema hapa ni uzito wa begi. Siku ile tulisema jamani, mkenda msibebe vitu vingi, msibebe vitu vingi. Taratibu za ndege hizi ambazo si za kukodi, ukienda na economy ambayo sisi sote tutakwenda na economy ni kilo 23 maximum, hasa 20, lakini inakwenda mpaka 23 maximum. Usizidi kilo 23, kwa sababu ukienda na kilo 23 tuna hakika utarudi na zaidi ya kilo 23. Kwa hiyo wote itakuwa kilo 23. Nimemsikia hapa Dr. Kuganda anasema tumeambiwa 40, lakini jana mimi nilikuwa na agent wa ndege hakuniambia mazungumzo ya kilo 40, kwa hiyo mimi nasema bado ni kilo 23. Na ile tiketi yako itaandikwa, boarding pass imeandikwa pale kilo 23. Sasa kama kilo 23 imeandikwa pale, usilete 40 kwa sababu mtihani utaanzia hapa hapa. Ukiingiza 40 wanasema 23 toa 40, 17, lete pesa za kilo 17 zilizozidi, na watakuchaji wewe labda dola 10, 17 mara 10 dola 170. Ulipe dola 170 kupeleka mzigo, na una hakika utarudi pia na kulipa pesa hizo hizo vile vile kurudi. Kwa hiyo tuepuke mizigo kabisa. Inshallah tukifika kule tunapata allowance kidogo, lakini wanapata viongozi tu allowance ya kubeba ziada kidogo. Kwa hiyo ikitokea kuna kiongozi anaweza kuchukua allowance yako kidogo, inshallah wataruhusu kwamba huyu ana dharura fulani, mzigo wake tutauchukua sisi kama viongozi, tutauingiza kwa allowance hiyo kama tukiweza kufanya hivyo. Lakini ukumbuke na sisi pia tuna mizigo mingi tutabeba. Nyinyi mkifika kule mnataka maharagwe, maharagwe hatuyapati kule, tutachukua hapa hapa. Dagaa mchele hapatikani kule, itabidi tumbebe hapa hapa. Kwa hiyo kuna vitu tutavichukua hapa kwa ajili ya chakula, ndio mzigo wenyewe ya ziada hiyo. Anikumbusha injinia Matembele, mboga za majani tutapata. Lakini ziko pia mboga za majani kule inshallah. Kwa hiyo mazungumzo yenyewe ni hayo hasa, na hiyo dharura ya kwenda ndio dharura hiyo ya kurudi, wote tu waangalifu. Lakini kama kuna nukta ya kukumbuka ni hiyo ya subira na uvumilivu basi. Lakini vile vile kumsikiliza amiri wenu, kumsikiliza amiri. Kuna watu wamesafiri siku nyingi, kwa hiyo akifika pale akaona imechukua nusu saa hapa, mimi naweza kwenda sehemu yangu nikatoka mwenyewe. Ukitoka utakuwa umepotea, ukitoka utakuwa umepotea, na sisi tutakuwa hatuna namna ya kutafuta pale airport. Lakini vile vile pale msikitini, kwa mfano Maka, ule msikiti una mageti, King Fahd Gate, na kuna namba za geti. Kwa hiyo kumbukumbu muhimu sana, lile geti unaloingilia liwe ndio geti hilo hilo utakalotokea. Na ikitokea umepotea, usitoke nje ya msikiti, kaa pale pale katika geti, kaa pale pale katika, kwa sababu sisi tukifika hotelini tukakuta huko wewe hotelini, tutakuja kuzunguka msikiti mzima. Sasa tutakuta pale katika geti, kwa sababu zile ndio sehemu za kuwakuta watu nje ya geti. Kwa hiyo kama unahisi umepotea, si viatu yako umeviacha wapi, kaa hapo hapo nje ya geti bila viatu. Sisi tutakuja tutakuchukua na viatu inshallah tutakutafutia. Viatu vipo kule reali 10, unapata viatu, utapata viatu inshallah. Kwa hiyo muhimu ni hilo, ukipotea usitoke wala ukaenda kumuuliza mtu mwingine, kwa sababu hata kusikia wewe unazungumza Kiswahili. Kama unajua Kizungu unaweza kubabaisha babaisha kidogo, au Kiarabu unaweza kubabaisha, ukauliza askari, jamani, mimi Mtanzania, na kadi yako. Kutakuwa na kitambulisho. Kitambulisho kina jina lako, kina namba yako ya passport na kina hoteli zetu mbili, hoteli ya Maka na hoteli ya Madina.
Lakini vile vile kina simu. Sasa ile simu ikipigwa, sisi tutajua fulani binti fulani au fulani binti fulani kapigiwa na polisi, yuko sehemu fulani, tutakuja kutafuta inshallah. Na muhimu kama tulivyosema mwanzo ni lile la kutazama kanga tu. Ukitoka msikitini angalia kanga zetu, ukiona kanga wafate hao watu, kwa sababu hao ni watu wako, utakwenda nao mpaka watakapofika. Watakapofika ndio hotelini mwako. Kama wanakwenda supermarket, nenda nao mpaka supermarket. Jamani, mimi mwenzenu, mkitoka hapa mnakwenda basi, subiri kidogo, tuna vitu tunanunua, tukishanunua hapa tunakwenda hoteli, basi ndio umefika hoteli tena namna hiyo. Kwa hiyo zile kanga kwa kweli muhimu sana, ndio maana kila mwanamke tunampa zile kanga zetu inshallah.
Ongelea na kofia za Kiswahili.
Kofia za Kiswahili anasema ndugu yangu watuvae. Lakini utashangaa kuna watu wa Yemen wanavaa kofia za Kiswahili vile vile. Watu wa Oman wanavaa kofia za Kiswahili vile vile. Kwa hiyo kofia muhimu kuvaa, lakini si kwamba basi zitakutenganisha wewe na watu wengine. Muhimu ni zile kanga vile vile. Lakini of course ukikutana na mtu anazungumza Kiswahili utajua kwamba huyu Mtanzania au Mkenya. Kwa hiyo utamwambia, bwana ndugu yangu wewe utoka wapi? Ah, mimi Mtanzania. Kikundi gani umekuja nacho? Mimi nimekuja al-Sunna wal Jamaa. Mko wapi nyinyi? Sisi tuko Jarwa. Sasa Jarwa wewe hupajui. Tuambia mimi nimekuja Tauhidi, unajua wako wapi hao watu? Ah, Tauhidi najua wako sehemu fulani. Unaweza kunipeleka? Naweza kukupeleka bwana. Kama una uhakika mtu huyo unamjua, anaweza kukuchukua ukampeleka. Lakini kama humjui, huna uhakika naye, mwambie basi niache hapa hapa. Ukikutana na watu wangu, waambie mimi nimepotea, nimesubiri hapa hapa msikitini inshallah. Kuna jingine mliwacha jamani?
Sema wameruhusu kilo 46, sasa sijui.
Naambiwa Dr. Zahara ametangaza wameruhusu kilo 46. Mimi msimamo wangu ni ule ule. Jana nilikuwa na agent wa ndege, hakuniambia mazungumzo yote kwamba kuna kilo 46. Kesho hiyo siku ya kusafiri tukishaona boarding pass ina kilo 46, basi alhamdulillah, angalau wakati wa kurudi mtakuwa na kilo 46. Lakini mimi rai yangu tuwe waangalifu wakati wa kwenda, tusichukue zaidi ya kilo 23 basi. Ndio sheria ya ndege naojua mimi. Hayo mazungumzo mengine ni mazungumzo ya maneno tu mpaka tutakapoona karatasi inayosema imeruhusiwa kilo 46. Na ndege kama ndege ina watu wake na nafasi ya watu 110, ina mzigo chini kule kwenye cargo na ina mzigo ndani ya ndege. Na vitu vyote vya hesabu hivi. Sasa wakisema kilo 46 ndani, je, chini kilo ngapi? Kwa kweli inakuwa vigumu sana kukubali kwamba itaruhusiwa kilo 46 kwa kila abiria. Kwa sababu maana yake kwamba ile balance ya ndege itakuwa haiko sawa sawa. Kwa ndio maana nasema bana kilo 23 basi. Kwa sababu ikija pale kilo 40 nao amekataa, utamuuliza Zahara, bana uliniambia wewe 46 bana, nilipie hizo ziada, huna namna. Yeye kasema maneno tu. Mimi najua boarding pass itasema kilo 23.